الله يا الله، الله يا الله، الله يا الله، يا الله.
الحمد لله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد بن عبد الله، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في الدين بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار عياذا بالله. إخوة الإيمان، سنواصل الموضوع الذي تحدثنا عنه في الجمعة الماضية، وهو الموضوع الذي يتعلق بفوائد التقوى وثمراته. إخوة الإيمان، نمحمد الله سبحانه وتعالى، namtakia rehma na amani kipenzi yetu nabii wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Biidhnillahi ta'ala tutaendelea kuzungumzia ile maudhu ambaye tulikuwa tukizungumzia Ijumaa iliyopita, ambaye inwani yake ni faida ya uchaji Mungu subhanahu wa ta'ala na matunda ambao anapata atakayemcha Allah subhanahu wa ta'ala. Tuliwacha kwa faida ya sita ambaye tulikuwa tulizungumzia faida hizo ambazo kwamba inapatikana na uchaji Mungu subhanahu. Ya kwanza tumesema atakayemcha Allah anapata ilmu, Allah atamfundisha na atamfunza. Ya pili tukazungumzia hakika ya taqwa, Allah mwenye atamcha yeye atamwafikisha na kumwelekeza kwa yale ambayo kwamba ni mazuri katika dunia na akhira, na atamuonyesha kheri ambao anajua nayo kati ya haki na kati ya batil. Ya tatu tukazungumzia atakayemcha Allah subhanahu wa ta'ala atapata huruma ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, vile vile mwangaza katika dunia na akhira. Ya nne tukazungumzia atakayemcha Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa ni rafiki ya Allah, atakuwa ni yule ambaye Allah amemchagua katika dunia, ikhwatal iman. Na tukazungumzia ya tano, atakayemcha Allah subhanahu wa ta'ala Allah atamsahilishia na kumrahisishia mambo yake yote, na Allah subhanahu wa ta'ala kutatua mashida yake katika dunia. Ya sita tukazungumzia kwamba uchaji Mungu unaleta baraka katika maisha yako na katika yale ambayo kwamba wewe unaifanya katika dunia. Ikhwatal iman, ya leo tutaanza ya saba ambaye ikhwatal iman, uchaji Mungu unakutoa katika dhiki. Ukimcha Allah subhanahu wa ta'ala, wewe tena hautopatana na dhiki, hautopatana na huzuni, hautopatikana na mambo ambayo kwamba itakuja kukukumba katika dunia hii. Ikhwatal iman, ayuha almuslimun, Allah subhanahu wa ta'ala anasema ndani ya Qur'an, waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib waman yatawakkal ala Allahi fahuwa hasbuh. Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza atakayemcha Allah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala atamjalia faraja. Shida yoyote ikimkumba, akipata dhiki yoyote, basi huyu mtu atapata mlango, Ambaye atatoka nayo katika haya dhiki na katika haya mashida, ikhwatal iman. Na riziki ya Allah subhanahu wa ta'ala itamkujia na atapata kwa njia rahisi zaidi. Allah akasema wayarzuquhu min haythu la yahtasib, atakayemcha Allah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala atamruzuku kwa sehemu ambayo kwamba yeye hakuwa anafikiria kupata riziki. Naam, umetoka nyumbani kwako umeenda town bila wewe kuomba wala bila wewe kuuliza, utapata mtu anaingiza ndani ya mkono yako masenti ambayo kwamba huko anatarajia. Naam, ikhwatal iman, idhan Allah subhanahu wa ta'ala ameahidi atakayemcha yeye atampa riziki kwa sehemu ambayo kwamba yeye wala hafikirii kupata riziki kama hiyo kutokamana. Naam, na atakaye tegemea Allah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anamtosha. Katika sura ya 65 aya ya 2 hadi aya ya 3. Ikhwatal iman, uchaji Mungu itakuletea nusra kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ukimcha Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atakunusuru, atakuletea jeshi ambaye kwamba jeshi kama hawa wewe huwaoni, ambao ni malaika wa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala alimnusuru mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika sehemu nyingi sana za vita na katika sehemu nyingi sana ya maisha. Allah anasema hao makafiri, iyamsaskum hasanatun tasuhum, mukifaulu na mukapata mambo mazuri katika dunia, mukawa Allah subhanahu wa ta'ala amewajalia mabiashara kubwa kubwa, Allah amewajalia mafanikio katika dunia, Allah amewabariki na macheo tofauti tofauti, tasuhum, inawasumbua, wanasikia wivu, wanasikia mabaya, wanasikia unyonge. Allah akaendelea kusema, na mabaya ikiwapateni nyinyi, yafrahu biha, wanafurahia. Muislamu mmoja akapata cheo mzuri, akaona mashallah mambo yake yanaendelea, wanasikia wivu, wanasikia vibaya. Lakini Muislamu kama ule afutwe ama apewe transfer, utapata wanafurahia. Upate biashara mzuri, biashara kama hiyo iko sawa, inaendelea, na maybe uko juu ya ardhi yake, mtu kama ule anasikia vibaya, anasikia unyonge, anasikia maumivu katika moyoni mwake. Lakini upate hasara siku moja, itakuwa ni furaha yake, anafurahia mkafiri. Allah subhanahu wa ta'ala lakini akatuambia wa in tasbiru, mukivumilia juu ya masaib, juu ya shida ya hawa makafiri, juu ya hasara ambayo kwamba itawapata, kisha watattaqu, mkamcha Allah subhanahu wa ta'ala, la yadhurrukum kaiduhum shay'a, haitowadhuru mpango yao, khiana yao na shida ambayo kwamba wao wanafanyia, haitowadhuru hata kidogo. Allah anasema sababu inna Allaha, hakika ya Mwenyezi Mungu, bima ya'maluna muhit, yale ambayo kwamba wao wanafanya, yale ambayo kwamba wanataka kutenda, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ashazingara, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ashashika, Allah Subhanahu wa Ta'ala ashajua. Sura ya 3 aya 120. Ikhwatal iman, uchaji Mungu ni barabara kubwa tena ya kutengeneza vitendo ya wanadamu. Uchaji Mungu ni chombo kubwa sana ambaye inatekeleza na vitendo ambao wewe unafanya. Vile vile uchaji Mungu inakuwa sababu ya kukubaliwa vitendo yako, na vile vile uchaji Mungu Subhanahu wa Ta'ala inakuwa ni sababu ya kufutiwa dhambi. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, ittaqullaha, mcheni Allah Subhanahu wa Ta'ala, waqulu qawlan sadida, nasemeni maneno ambayo kwamba ni mepesi, maneno ambayo kwamba inafurahisha Allah, maneno itakuja kufurahisha wenzenu. Semeni maneno mazuri ambayo inawafurahisheni na vile vile inafurahisha wenzenu. Kwa nini ya Rabb? Yuslih lakum, vitendo haya Allah subhanahu wa ta'ala atawatekelezeni kupitia haya vitendo, a'malakum, vitendo yenu, haya mambo ambayo kwamba nyinyi mnafanya, maneno mazuri ambayo mnatamka, maneno ya kufurahisha Allah, maneno ya kufurahisha wenzenu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atafanya ni yale ambaye inakuja kutekeleza vitendo zenu. Ya pili, wayaghfir lakum dhunubakum, atawasameheni madhambi zenu Allah kupitia haya vitendo ambao mnaitenda mazuri. Waman yuti Allah, atakayemtii Allah Subhanahu wa Ta'ala, kufuata maamri zake, kuachana na makatazo yake, wa rasulih, na vile vile akafuata na kutii Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, faqad faza fawzan adhima, amefuzu, ameshinda, amefaulu na ushindi, ushindi ambao kwamba iliyokubwa. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, sura ya 33 aya yake 70 hadi 71. Ayuha almuslimun, uchaji Mungu inaleta rahma katika dunia na akhira, na hiyo rahma hawapati ila wachaji Mungu subhanahu wa ta'ala. Allah anasema wa rahmati wasi'at kulla shay, hakika ya rahma yangu imefika kila mahali, rahma yangu imeshinda kila kitu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema. Kisha Allah akasema fasaaktubuha, nitawapa watakuwa na bahati, watakuwa na bahati katika rahma yangu, nitawaandikia kina nani? Lilladhina yattaquna, wale wanamcha Allah, wale wanaogopa Allah, wayutuna zakata, kisha wanaopea zaka, walladhina, na wale hum, wao, biayatina, aya yetu, yu'minuna, wanaamini. Idhan uchaji Mungu subhanahu wa ta'ala inaleta rahma, inaleta huruma ya Allah katika dunia na akhira, katika kiwiliwili yako, afya yako, mali yako, kheri zote ambao unafanya unapata ndani yake rahma. Na hiyo rahma, ikhwata al-iman, number one mwenye atapata ni yule ambaye kwamba anamcha Allah subhanahu wa ta'ala. Sura ya 7 aya yake 156. Ikhwata al-iman, atakayemcha Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa na mwisho mema katika hii dunia, na akienda akhira kwa Allah subhanahu wa ta'ala atapata janna. Allah subhanahu wa ta'ala anasema tilka darul akhirah, hiyo ni nyumba ya akhira, hiyo ni makao ya akhira. Naj'aluha, tutawajaalia, lilladhina, wale ambao la yuriduna uluwan fil ardi wala fasada, hawajigambi. Tutawajaalia wale ambao hawajigambi, wale ambao kwamba hawajisikii, wale ambao kwamba hawajiinui, kisha wale ambao kwamba katika ardhi hawaleti fasad. Kisha Allah akasema wal aqibatu, hakika ya mwisho mwema, lilmuttaqina, itokuwa kwa wale ambao kwamba wanamcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ayuha almuslimun, uchaji Mungu subhanahu wa ta'ala italeta habari njema, habari nzuri kabla wewe kuondoka katika dunia hii kwenda kuelekea kwa Mola wako Allah subhanahu wa ta'ala. Naam, kila mmoja atakuja kufa, kila mmoja atakuja kuondoka siku moja katika dunia hii. Wakati utakapoanza kuondoka, kama wewe ni mchaji Allah subhanahu wa ta'ala, kama wewe unamuogopa Allah subhanahu wa ta'ala, basi uchaji Mungu unakuletea bishara. Malaika wanakukujia, wanakubashiria na hayo maneno ijayo. Allah anasema ala inna awliya Allah, hakika ya wale watu ambao kwamba wao ni wakaribu sana kwa Allah, marafiki ya Allah subhanahu wa ta'ala, waliochaguliwa na Allah subhanahu wa ta'ala, la khawfun alaihim, hawatokuwa na Hofu juu yao. Wanapoondoka dunia hii hawatokuwa na hofu kwa yale ambayo kwamba wanaenda kuelekea kupata, kama ni janna, kama ni kuelekea kabr, kama ni kuelekea hisab, hawatokuwa na hofu na yale ambao wanakuwa mbele yao. Wala hum yahzanun, wala hawatohuzunika kwa yale wamewacha. Wamewacha mamilioni ya pesa nyuma, wamewacha magari nyuma, wamewacha bibi, mabibi na watoto nyuma. Hawatohuzunika sababu wametekeleza dunia yao na vile vile wametekeleza akhira. Hawatokuwa na mababaiko katika mbele na nyuma, kwa mbele na nyuma hawatokuwa na babaiko. Kisha Allah akasema alladhina amanu, ni kina nani? Ni hao watu ambao kwamba wameamini Allah, kisha wakanu yattaquna, na kisha wakamcha Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha Allah akasema lahumul bushra, hao ndio wanao bishara, kubashiriwa, kuletewa habari njema fi dunya, katika dunia. Naam, fil hayati dunya, katika maisha ya dunia, kabla waondoke waende akhira, watakuwa na bishara njema. Wa fil akhira, vile vile akhira pia watakuwa na habari njema. Katika dunia wanaambiwa na malaika, msiogope wala msihuzunike. Naam, msiogope wala msihuzunike. Hii ndiyo janna ambaye mlikuwa mkiitendea na mkiifanyia amali njema mbele yenu, wanaambiwa katika dunia. Na akhira vile vile wanaambiwa, sisi ndiyo marafiki yenu, sisi ndio watu ya karibu kwenyu, sisi ndio tutawaelekezeni malaika wa Allah. Wanaambia watu kama wale. Idhan inawakujia bishara na habari njema katika dunia na katika akhira. Idhan ikhwata al-iman, tuweni katika wale ambao kwamba wanamcha Allah subhanahu wa ta'ala. Sura ya 10 aya 62 hadi 64. Kabla ya mwisho, ikhwata al-iman, uchaji Mungu subhanahu wa ta'ala ni sababu ya kukubaliwa vitendo mema, na Mwenyezi Mungu hawezi akakubali amal ambaye umechanganya na viovu, amal ambao umechanganya na kitu mbaya, amal ambao umechanganya na dhambi, amal ambao umechanganya na makosa, Mwenyezi Mungu hawezi kukubali. Allah anasema innama yataqabbalu Allah, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakubali amal illa minal muttaqin, isipokuwa kwa wale ambao kwamba wanamcha yeye. Unasali, unasoma Qur'an, unafunga, unafanya mambo mema mazuri mingi, lakini huku unachanganya na vitu ambazo kwamba ni viovu, vitu ambavyo kwamba ni mbaya. Mwenyezi Mungu hawezi akakubali amal ambao unatekeleza, misho yake unaharibu. Sasa unafanya kitu mzuri halafu unaenda kusema sema, unafanya mazuri kisha unakuja kutekeleza mabaya. Unasali unakula miraa, unasali unavuta sigara, unasali unazini, unasali unaiba, unasali unasema uongo. Amala ambao unafanya mazuri kisha unachanganya na mabaya, Mwenyezi Mungu hawezi kukubali. Allah anakubali vitendo kwa yule ambaye kwamba yeye ni muttaqi. Muttaqi maana yake ni mtu akitaka kufanya mbaya anasema hata kama watu hawanioni, yule ambao kwamba amesimamisha bingu na ardhi ananiona. Ya Rabbi, hiki nimewacha kwa ajili yako. Huyu ndio muttaqi. Idhan tuwe miongoni ya wale ambao kwamba wanamcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwata al-iman, ya misho, uchaji Mungu ni sababu ya kufaulu, ni sababu ya kupata najah, kuokolewa na maovu yote na mabaya yote katika dunia na akhira. Allah anasema waman yuti llah, atakayemtii Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, wa rasuli, na vile vile mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa yakhsha Allah, kisha akaogopa Allah, wayattaqihi, kisha akamcha Allah ukweli ya kumcha. Khashia ni kitu ambaye kwamba unasikia na mwili, unasomewa aya ya Allah, mwili yako inatetemeka, unaogopa adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, imani inakujaa. Takwa pia inakuzuia maovu na mabaya yote. Mtu ambaye anamcha Allah kisha anaogopa Mwenyezi Mungu ukweli ya kumuogopa, faulaika, hao peke yao ndio hum, wao Humul faizuna, wenye kufaulu. Idhan ikhwata al-iman, kama tutataka kufaulu katika dunia na akhira, lazima tumche Allah subhanahu wa ta'ala. Barakallahu li wa lakum fil Qur'an al-azim wa nafa'ani wa iyyakum ma fihi min al-ayati wa dhikri al-hakim. Aqulu ma tasma'una wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimina min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi ala fadlihi wa ihsanihi wa shukru lahu ala tawfiqihi wa imtinanihi, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu ta'dhiman li shanihi, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu ad-da'i ila ridwanihi sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa ikhwani, amma ba'du, ayuha almuslimun. Jimcooyinka aan soo dhaafnay waxaan ka hadalnay Ilaahay cabsidiisa miraha ay leedahay baan ka soo hadalnay. Waxaan ka soo bilownay Ilaahay cabsidiisa in lagu helo cilmi, inuu Ilaahay uu ku baraayo wax walbo aad u baahan tahay adduunka iyo aakhiraba. Midda labaad waxaan ka soo hadalnay Ilaahay cabsidiisa in lagu helaayo tawfiiq, inuu Alle uu ku waafajiyo wax walba oo marka aad u baahan tahay Ilaahay uu ku waafajiyo, weliba Ilaahay uu ku kala baro xaqa iyo baatilka. Saddexaad waxaan ka soo hadalnay Ilaahay cabsidiisa in lagu helo raxmad, naxariis, in Ilaahay uu ku naxariisanayo adduun iyo aakhiraba. Afraad waxaan ka soo hadalnay qofka Ilaahay ka cabsada inuu helaayo Ilaahay inuu weli ka dhiganayo, Ilaahay asaga uu dooranayo, gacal Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noqonayo ayaan ka soo hadalnay oon soo faahfaahinay. Waxaa kaloo aan ka soo hadalnay Ilaahay cabsidiisa in lagu helo in amuurahaada iyo danahaada lagu fududeeyo, weliba mashaakilkaada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xalliyo ayaan soo sheegnay. Waxaa kaloo aan ka soo hadalnay Ilaahay cabsidiisa in lagu helo barako, in Ilaahay uu ku barakeenayo, naftaada uu barakeenayo, xaaskaada Ilaahay uu barakeenayo iyo carruurtaadaba. Maanta waxaan ka hadalnay ikhwata aliimaan, Ilaahay cabsidiisa in lagu helo inaad kaga baxdid Ilaahay cabsidiisa wax walba oo cariiri ah, cariiri walba oo adduunyada ah iyo cariiri walba oo aakhiro ah, Ilaahay cabsidiisa ayaa qofka ka saarta. Ilaahay weliba waxaa Ilaahay uu sheegayaa in Ilaahay qofka asaga ka cabsada Ilaahay risqi uu siinaayo, weliba meel uusan ka filanaynin buu Ilaahay uu ka siin. Allah wuxuu leeyahay waman yattaqi illaah, Ilaahay qofkii ka cabsadaa yajcal lahu, Ilaahay wuxuu u yeelayaa makhrajan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u yeelayaa meeluu kaga baxo wax walba oo ciriiri ah. Ilaahay haddana wuxuu leeyahay wayarzuquhu, Ilaahay uu irsaaqayaa qofka Ilaahay ka cabsada min xaythu laa yaxtasib, meel uusan asaga uusan filanaynin buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka irsaaqi, buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Ciddii Ilaahay tala saaratana Ilaahay baa ku filan buu Ilaahay leeyahay. Midda kale oo sideedaad waxaan ka hadalnay maanta Ilaahay cabsidiisa in lagu helo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala cid walba oo asaga ka cabsata Ilaahay wuu u hiilinayaa, garabkiis buu noqoni, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu caawinayaa. Ilaahay wuxuu leeyahay asagoo gaalada ka hadlaayo, wuxuu leeyahay xaqiiqda xumaan, yacni fiicnaan hadday idin taabato, wax fiican aad heshaan, adduunka aad ku faraxdaan, beecsharo waaweyn Ilaahay idin siiyo, jagooyin waaweyn Ilaahay hadduu idin siiyo, Ilaahay wuxuu leeyahay tasu'hum, gaaladu way ka xumaan, gaaladu way idin xasidi. Wa in tusibkum sayi'atun, xumaani hadday idin haleesho oo idin heshana, yafraxuu biha, way ku farxi. Cadow walba oo cadowgaada ah, qof walba adiga kaa soo horjeedo, xumaani hadday ku taabato wuu ku farxayaa, fiicnaan hadday ku taabato, Ilaahay risqi uu kuu furo, wax wanaagsan Ilaahay uu ku siiyana, wuu ka danqan, wuu ka xumaan, ciil ayaa ka qaban. Qofkaasi waa qof xasid ah, li'anna xasidnimada diinteenna way diiday. Walaalkaada Ilaahay hadduu albaab u furo waa inaad tidhaahdaa maa sha Allah, baaraka allaahu fiik. Xumaani hadday taabato waa inaad ku dhahdaa cafwan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhibka ku helay Ilaahay ha kaa dhabiibiyo inaad ku tidhaahdid baa loo baahnaa. Ilaahay markaasuu wuuna sabarsiin. Markaas wuxuu leeyahay xumaanii fiicnaanba wax walba ha noqotee, wa in tasbiruu, haddaad sabartaan, xumaantaasi aad ku sabartaan, xaasidnimada aad ku sabartaan, Watattaquu, Ilaahayna ka cabsataan, waxyaabaha uu idin siiyey oo wanaagsan intaad xasuusataan Ilaahay ka cabsataan, laa yadurukum kayduhum shaya. Dadkaasi idin xasdayo dhagarkooda iyo khiyaanadooda iyo xumaantooda waxay idinka dhibaysa ma laha buu Ilaahay leeyahay. Waxaa kaloon ka hadalnay ikhwat aliimaan, Ilaahay cabsidiisa waxay dadka u keenaysaa camalkay u wanaajin, camalkooda ayay u wanaajin. Ilaahay wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeyeyow, ittaquu llaha, Ilaahay ka cabsada, waquuluu, dhaha, qowlan sadiida, hadal jilicsan, hadal fudud, hadal wanaagsan ku hadla, Ilaahay ka farxiya, addoommaha Ilaahayna hadal ka farxiya kula hadla. Maxaa yaa Rabbi? Yuslix lakum, Ilaahay wuxuu idiin wanaajinayaa, acmaalakum, camaladiinna, waana la aqbali. Wayakfir lakum, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna idiin dhaafayaa, dunuubakum, dembiyadiinna. Waman yutic illaaha, cid walba Ilaahay subxaanahu wa tacaala adicda, warasuulahi, rasuulkiisa, faqad faaza, wuu liibaanay, fawzan cadiima, liibaan aad iyo aad u weyn. Ilaahay cabsidiisa waxaa kaloo lagu helaa tobanaad, raxmad baa lagu helaa. Ilaahay baa ku naxariisan. Naxariista Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaad helaysaa adduun iyo aakhiraba. Ilaahay wuxuu leeyahay: waraxmatii, raxmadayda, wasicad kulla shayin, wax walba ayay gaartay, meel walba ayay gaartay buu Rabbi leeyahay. Fasaaktubuhaa, waxaan u qori raxmaddayda, waxaan u qorayaa, waxaan nasiib uga dhigayaa raxmaddaasi, liladiina, kuwii, yattaquuna, Ilaahay ka cabsaday, wayuutuuna azakaata, zakadana bixiya, waaladiina, kuwii, hum, ayaga keligooda, biaayaatina, annaga aayadaheenna iyo calaamadaheenna, yu'minuuna, kuwa rumeeye ah. Ilaahay cabsidiisa qofka ugu horreeyo oo helaayo qof kale maahane waa qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsada. Midda ugu dambayso intaanan gaarin, waxaa kale Ilaahay cabsidiisa lagu helaa, Ilaahay cabsidiisa waxaa lagu helaa alcaaqibata alxasana, ugu dambaynta wanaagsan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu siinaya. Khaatimo wanaagsan buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siini qofka Ilaahay ka cabsada. Ilaahay wuxuu leeyahay: tilka, taasi, daaru laakhira, waa daarta aakhiro, waa guryaha jannada weeyataa. Najcaluhaa, waxaan u yeelaynaa, liladiina, kuwii, laa yuriiduuna, aan rabin, culuwan, isla weynin, fi lardi, dhulka gudihiisa kuwaan isku weynaynin ayaan daarta aakhira siinaynaa, walaa fasaada, iyo kuwa aan fasahaadinin. Waalcaaqibatu, Ilaahay wuxuu leeyahay ugu dambaynta iyo wanaagga iyo khaatamada wanaagsan waxay u ahaatay lilmuttaqiina, kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsada. Waxaa kaloo ku hadalnay Ilaahay cabsidiisa waxaa lagu helaa bishaaro. Adduunkii baa lagugu bishaarayn intaadba aakhiro gaarin, adduunka ayaad bishaaro ku helaysaa. Marka nafta ay kaa baxayso, qof walba wuu dhiman. Nafta markay kaasii baxayso waa lagu bishaarayn, malaa'igta Ilaahay baa ku imaanaysa oo ku bishaaraynayso. Weliba waxaad ka mid noqonaysaa kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu doortay oo Ilaahay gacalyadiisa ayaad ka mid ahaanaysaa. Ilaahay wuxuu leeyahay: alaa ina awliyaa Allah, xaqiiqdii Ilaahay owliyadiisa iyo kuwa Ilaahay uu doortay, laa khawfun calayhim, cabsi korkooda ma ahaanin adduunka markay ka baxayaan. Waxa ka horreeya oo qabri ah, waxa ka horreeya oo cadaabka ah, waxa ka horreeya oo xisaabta ah, ma ka cabsanayaan, ma cabsanayaan. Waayo waxay og yihiin in badan bay sujuudeen, waxay og yihiin sadaqay baxsadeen, waxay og yihiin qur'aan bay habeenii maalin akhristaan, waxay og yihiin Ilaahay bay ka cabsadeen, xaaraanta bay indhaha ka laabteen, wanaaggana way sameeyeen. Walaa hum yaxzanuuna, kuwa ay ka tegayaan oo lacagta ah, oo carruurta ah, xaasaska ah, kuwaasna ma ka murgayaan. Lianna gurigaada waa dhistay, si fiican baad u hagaajisay, gabdhahaada waa tarbiyaysay, wiilashaada waa tarbiyaysay, qur-aanka ayaad bartay, wanaagga ayaad tustay, ma ka cabsanaysid. Ilaahay markaasuu leeyahay waa kuwe yaa Rab? Aladiina, waa dadkii, aamanuu, Ilaahay rumeeyey, wa kaanuu, noqdayna, yattaquuna, kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsada. Lahum, kaligooda ayaa leh, albushraa, bishaarooyin, Fi dunya, fi lxayaati dunya, noloshan adduunka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu bishaarayn, wa fi laakhira, aakhirana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu bishaarayn. Maxaa kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu helaa cabsidiisa, ikhwata aliimaan? Cabsada camalada dhan baa lagu aqbalaa. Ilaahay camal ma aqbalo ood wanaajisid gadaalna ka hadlaysid, ama camal wanaagsan aad samaysid kadibna camal xun aad maaragtay ku dhex dartid ood ku baraxdid. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma aqbalo. Ilaahay wuxuu leeyahay: innamaa yataqabbalu Allah, Ilaahay wuxuu un ka aqbalaa, min almuttaqiina, kuwa Ilaahay ka cabsada, camaladooda bilowga iyo dhammaadkaba uu wanaagsan yahay, camaladooda wanaajiya, kuwan buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka aqbalaa camaladooda. Idan inaad wax wanaagsan samaysid kadibna ha halaynin, wax fiican maahan. Bal camalkii xun aad samaysay wuxuu burburinayaa camalka wanaagsan aad samaysay. Mid ugu dambaysa waxaan ka hadalnay Ilaahay cabsidiisa in lagu helo liibaan aad iyo aad u weyn ayaa lagu helayaa. Ilaahay wuxuu noo sheegay cidda keliya oo liibaantay inay tahay cidda Ilaahay ka cabsata. Waman yutic illaaha, qofka Ilaahay adiica, wa rasuulih, iyo rasuulkiisa, wayakhsha Allaha, Ilaahay ka baqaa, wayattaqihi, cabsi dhabna la yimaada, fa ulaa'ika, kuwa, hum, ayaga keligooda un ayaa alfaa'izuuna, kuwa liibaanay ah. Idan ikhwata aliimaan, Ilaahay hanugu daro kuwa liibaanay, Ilaahay cabsidiisana Ilaahay hana siiyo. Idan tuogope Allah subhanahu wa ta'ala, tumche Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwata al-imani, uchaji Mungu unapata nayo faida 14 ambaye nimeiandika, lakini kuna faida zingine ambazo sijaandika ambazo ni mingi zaidi unapata nayo. Vipi unaweza leta uchaji Mungu katika maisha yako? Hiyo insha Allah taala itakuwa maudhui yetu ingine insha Allah taala. Wa ala hadha baraka sallu wa sallimu ala man umirtum bis salati was salami alayhi. Wa ala hadha sallu wa sallimu ala man umirtum bis salati was salami alayhi biqawli inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم اعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين، وجعلنا آمنين مطمئنين يا رب العالمين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين، وأقم الصلاة.
الله يا الله، الله يا الله، الله يا